Sasa sikia, nakutuma, nataka uende kwa vijana wanaoishi pale.
Kaka, mimi nitaweza kaka?
Subiri, subiri, nakutuma ukafanye nini? Wale sitaki kuwaona kabisa kwenye ulimwengu huu.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Yaani wale kuna kitu nataka nikawafanye, nakupa hiki hiki.
Ah, kaka.
Sasa tusibishane. Unajua mimi natokea mizimu ya mzee Kandawile imesema tufikie pale, wale wapotee, wasionekane kabisa. Shika, usiwe mwoga, nimeisha ibariki. Shika
Ah!
kwamba unapofikia uangalie huku na huku, umesikia? Ndipo ukafukie.
Alafu nasemaje?
Usiende kuongea kitu, ukifika tu angalia huku na huku. Baada ya muda mfupi utaona, si unaona vijana wanapotea.
Nawajua si wale wawili wale wavuta bangi wale.
Naomba uende.
Saizi hawapo eti.
Nenda.
Oya. Unamaanisha nini kichaa wangu? Mbona sikuelewi baba?
Huwezi kuamini mwanangu. Yaani huwezi kuamini kuhadithia wewe mpaka Z. Sawa. Yaani wanatuchekea usoni ila kwenye moyo wabaya. Sikufichi mwanangu.
Oya, niweke wazi kichaa wangu, maana unajua unakuwa unanibana afu nakuwa sielewi. Askari wangu unajua mwenyewe dakika za mwisho mwenyewe unaelewa mambo yangu, mambo mengi muda wote nakuwa nimezurura, nimeingilia huku, nimeingilia huku, nimetokea huku, nimeenda huko, sema tuelewa nimekuja tunaishi, wewe mwenyewe unajua. Niweke wazi tatizo nini kichaa wangu baba?
Baba nakwambia kifupi tu mwanangu. Mtaa sio. Alafu tunalogwa. Kwa macho yangu mwanangu tunalogwa, kwa macho yangu tunalogwa.
Oya, kwa hiyo unamaanisha nini balia kichaa?
Mimi sikutishi, nakwambia ukweli, nakwambia kitu ambacho kipo ni kwamba jiandae. Tunalogwa muda wote, kuna mtu atakuja kwa kichaa hapa, atakuwa chizi, usishangae.
Oya, kwa tatizo nini balia? Umekumeana na mwanga au umekumeana na mchao?
Nimekuja na mwanga live mwanangu, ni macho kwa macho huwezi kuamini kichaa.
Aya. Oya balia. Ndio maana jana nimelala mwanangu, umeona? Yaani nakurupuka najikuta ligongo ili kama nimebebeshwa nini mfuko la simenti. Alafu umeona likono nimelikuta limevimba limekaa kani kama nimeshika fimbo nimeenda kumpiga mtu, yani nimepewa nimwasibu mtu nimpige bakola kama yote.
Waje. Sahihi.
Umeona mwanangu?
Sasa kingine sasa mwanangu ambacho huwezi kuamini. Yaani yule tuliomstiri watu ambao yule tuliomstiri kwenye matatizo yake. Eh?
Oya.
Leo hii mwanangu atufanyia vitu kama vile kweli mwanangu.
Oya nani baba?
Anafukia madawa kwenye kijiji cha pale ghetto pale kwenye kijiji cha mlango kule chini.
Ah.
Anafukia madawa. Si hapa mwanangu. Usiongee na macho mwanangu, naongea naangalia hivi.
Hey.
Hii ni
Oya, oya. Oya mistaki baba. Oya vitu kama hivyo unatoa wapi balia baba?
sio mimi natoa wapi, muulize yeye anatoa wapi?
Oya nani alifanya mambo kama hayo? Sema sasa hivi nani alifanya mambo kama hayo kama vipi tumuingilie baba?
Zuena mwanangu, Zuena kwa macho yangu yani na wema wote tulimfanyia, wema wote tulimfanyia Dazuena, bado anafanya vitu kama hivi. Sijui uchawi katoa wapi mwanangu. Sielewi mwanangu mimi.
Oya kwa unataka kuniambia Zuu ndo anafanya mambo kama haya au vipi?
Huyu Dazuena mwanangu, kwa macho yangu ninavyokuambia, kwa macho yangu na masikio yangu namuona Dazuena anafukia mzigo.
Oya sema nini
Watu cha kufanya hapo sawa. Huyo hapo tuangalie mwisho. Dawa hii mimi babu yangu mwenyewe mganga. Vitu kama hivi najua waga. Nilivyoiona tu kwanza nikapoza. Nikatema mate yote nikachanganya afu nikaikalili.
Ulisotea kidogo. Ulisotea kama hivi kidogo.
Yaani hii haina kitu sasa.
Ulienda hivi kushoto na kulia kidogo.
Mpaka je hivyo yani.
Juu juu ulienda hivi kidogo.
Ah, hivyo sijaenda.
Hivi hujaenda.
Hivyo sijaenda.
Basi baridi.
Ila sasa nikwambie hii sasa hivi haina kitu.
Umeipona.
Yaani kama bidhaa zote zilizoweka hapo haina kitu. Haina adabu.
Sema jua.
Nimeshaiua. Sema cha kufanya.
Baridi mwanangu.
Au sio? Ila tunaishi na nani?
Mashetani
Wachawi wakubwa hatutaki kuishi sisi. Hapa ndio washindwe kabisa.
watashindwa kwa jina la Yesu. Watashindwa.
Ila tutajua kufanya.
Sasa wewe umefanyeje?
Wapi tena brother?
Mimi nimekutuma kafukie kile kitu pale. Wale watu wapotee. Leo hii wanaishi, wanakula, wanavuta, wanalala, wanajisaidia. Wewe umefanyaje?
Mimi ndo maana nilikuwa sitaki brother. Ulichonielekeza na ndo nilichokifanya.
Hivi hujui lile bomu linanirudia mimi inakuwa mwembamba kama kizizi? Hivi mimi nikiwa mwembamba kama kizizi utalizika? Sitakuwa kicheko mtaani.
Labda kama mambo yako hujafanya vizuri, lakini mimi nimefika pale nimechimba kama ulivyonielekeza. Usiseme chochote. Fukia, nikafukia mimi nikaondoka zangu.
Nilikuambia unapofikia wale wasione, lakini sikana amekuona na kile kitu pale hakipo. Hakipo.
Una uhakika kweli?
Amesha
Umeenda kukiangalia? Au?
Yaani hapa mimi ndo nimekwisha. Sasa nakaa na kuelekeza tunabishana. Kinachofuata ukiendelea ubishi, basi wewe itakugeuza utakuwa kama kizizi.
He. Tena.
Ndio maana umekiuka masharti. Nimekutuma kile kitu kakifukia. Kizizi na yule mwenzie wasiendelee kuishi. Sasa wanakunywa, wanavuta, wanalinga, wanavaa milegezo.
Sasa tunafanyaje brother?
Eh? Unafanyaje? Basi wewe chagua moja, masharti ni hivi, mimi niwe kama kizizi au wewe uwe kama kizizi.
Ah, bora wewe.
Ah, sasa mimi nani alimtuma mwenzie?
Wewe umenituma mimi najua mazingira yenu.
Aha, hivyo hujui kama mimi ni mchawi. Hujui kama mimi ni mchawi katika hiki kijiji.
Brother unanionea, unanionea.
Sasa kwa sababu nilikutuma ukafukia waloge wale, umeshindwa. Nakupa masaa 48 hapa. Lengo kwani hoje mundu.
Haya baba, tukaikalile Mungu. Sawa. Da. Huyu hapa mkubwa. Mimi nimekuelewa ulichokuwa unaongea kuhusu hapa. Hapo hapa wenyewe sio watu hapa mijini, hata sura zao zimekaa kama kondo.
Huyu.
Hadi wewe, hadi wewe.
Huyu. Sio mimi.
Mbali na hayo, hata ile jamaa tulikuwa tumelisaidia, unakumbuka tumbo lenye alikuana, lakini sasa hivi tumbo kama mnini, sijui tumbo kubwa kama shetani.
Ni shetani ndugu zangu, ni shetani, ni shetani, tunaomba msamaha.
Ni shetani nini wewe? Hadi wewe, hadi wewe. We mwanga wewe.
Mimi sio mwanga, huu wanga nilipewa na babu zangu wakati ni mtoto, sijielewi.
Wote ndio ulitaka kuja kutuua, kutuloga.
Mizimu ndio ilinituma, naomba mnisamee, sintorudia tena.
Tumbo kubwa.
Kizizi nisamee, huyu ndo alinituma, sio mimi.
Naomba mnisamee, sintorudia tena. Na mimi sikukutuma, ni mizimu ilikukonti.
Kaka naomba nisamee.
Ile mizimu tayari imeshaondoka, naomba mnisamee.
Haya sawa, napanda nikwambieni kitu kimoja. Hadi wewe nikwambie kitu. Dunia da, walimwengu wamejaa duniani. Sio vizuri kufanya vitu vya ajabu kwa yule aliyekusaidia. Amekusaidia na wewe msaidie. Mambo yanaenda mbele, maisha yanaenda mbele, kila kitu kinakaa sawa. Wanga mbaya Mungu hapendi, unaua watu. Hadi wewe, hadi wewe.
Sirudi, nimekosa.
Kipara kile sasa tushakusamehe baba midevu.
Nashukuru.
Mimi nimekusamehe kaka, wewe je?
Fanyie mabaya kufanyia mabaya. Usimfanyie mabaya kufanyia wema. Mabaya hayalipi kwa mema na mema hayalipi kwa mabaya. Stopa. Kile nitakunenda cha kufanya. Acha hayo mambo kabisa.
Achaneni nayo.
Tambua kwamba jirani yako ndiye rafiki yako na ndio wa kwanza kukusaidia kwenye matatizo. Mimi nikikasirika, huyo akasirika, au ukivamiwa nao kukusaidia.